Gazeti la Imani kuna ukurasa kunaandikwa ncha au kalamu ya nini, ncha ya kalamu, sijui kitu kama hicho. Katika sehemu ile ghaliban mwandishi wa makala ile anakuwa ni Muhammad Isa. Muhammad Isa kuna makala aliandika, anasema usalafi usiwagawe ahli sunna. Akazungumza dawa salafia kwa ubaya sana, kama ilivyokuwa kawaida ya Islamic Foundation na vyombo vyao na media zao, redio zao. Yani wao wanachoamua ni kushambulia dawa salafia kupitia mashehe wao, kuanzia wao kina Filambi walikuwa kabla ya hapo, kina Waziri Maduga, kina nani tena sijui, kina Jafu, kina aitwaje yule Majuva, Bilali Majuva, yani wale mashehe wa Mumu, mashehe wa Mumu na wengineo wasiokuwa mashehe wa Mumu. Kazi yao wao wakipata fursa ni kuwashambulia dawa salafia. Tena mara nyingine huzungumza maneno ya uongo. Ukisikiliza vipindi vyao hivi vya mwangaza wa jamii ni zandaka tupu wanazungumzwa hapo, uongo na falsafa za uongo kabisa zinazungumzwa hapo. Lakini kubwa hushambulia dawa salafia. Kina Barahiani wakiwekwa hapo ni kushambulia dawa salafia, salafia jadida kadha wa kadha na maneno mengi tu. Sasa wamepata gazeti, si gazeti hata la 10 halijafika, tayari dawa salafia nayo wanaizungumza. Tunasema sasa, mbona hawa watu tena watu wenyewe kama Muhammad Isa, ha? Hawa watu wana tatizo gani? Kama wao waruhusiwa kwenye vyombo vyao vya habari kuzungumza madhehebu na mapote mengine, kwa nini hawazungumzi mashia? Au kwao wao ushia si hatari? Na huu ni mfano tu, lakini kuna makundi mengi wayazungumzi, makhawarij na wengineo, bali wao walikuwa wakiwasupport khawarij. Sasa nikamparaza kidogo Muhammad Isa hapa katika baadhi siku, maana nilikuwa nilisema nitafanya muhadhara kamili kuhusu Muhammad Isa na ile makala aliyoandika. Nilikuwa nishaandika, sijapatia muda tu. Ipo kijana mmoja ni msimamizi wa Radio Imani na TV nadhani katika upande huo. Niliwahi kukutana naye Dar es Salaam, akajitambulisha, tukazungumza. Nikamwambia basi imekuwa vizuri, mimi nina mpango wa kufanya radi dhidi ya makala iliyoandikwa na Muhammad Isa. Ah, basi wewe usifanye bwana. Unajua sisi tumerekebisha mambo mengi sana. Hata kama mmerekebisha yale yashaandikwa na gazeti yashatoka, labda litoke gazeti jingine lifute yale kwamba yale yaliandikwa na Muhammad Isa alikuwa ni uongo, sio kweli, alikosea. Kinyume cha hivyo tuna haki sisi kufanya difaa. Alafu mbona nyinyi mnatushambulia sisi tu? Lakini sisi tukiwazungumza nyinyi mnalalamika. Hamjaona makundi mengine hatari katika ulimwengu zaidi ya dawa salafia? Alafu mazungumzo ya dawa salafia kwa ujinga. Sasa ndipo juzi hapa kuna siku nilizungumza, lakini nikamparaza tu Muhammad Isa. Kuna akhi mmoja akamtumia ile clips Muhammad Isa. Akasema sasa mbona nyinyi hamwandiki kuhusu mashia na hii? Basi akaja juu sana. Sawa, sisi wajinga, si hivi, kila mmoja katika kama sio wao basi huwa mjinga. Alafu sisi lazima sio kama wao, sisi tuna mambo muhimu ya kufanya. Alafu sio lazima tukizungumza mashia nyinyi msikie. Sisi hatufanye ria. Mbona mkizungumza maandamano ndio sikia? Kwa hiyo mnafanya ria, sio? Mkizungumza migomo kuhusu sensa ambayo tumesikia. Kuhusu mfumo Kristo tumesikia. Kwa hiyo ria hiyo. Lakini hili illa mashia hamtaki ria. Kwa hiyo mnazungumza chini kwa chini huko. Kwenye mashimo ya vyoo si wapi mnazungumza, sio? Sasa utakuta wana tanakudhi za hali ya juu. Mwazungumzia wapi mpaka sisi tusikie? Maana redio yasikika. TV yenu dunia nzima, Tanzania nzima iko. Magazeti ndio haya. Haya mwazungumzia wapi wa mashia? Lakini mkizunguka huku salafia sasa. Sasa sisi hatuogopi kwamba eti nyinyi mna mashabiki wengi, mna hivi. Sisi tukiamua kuzungumza tuzungumza, alafu wala hatujali. Kwa hiyo nataka kusema hivyo tu kwamba kila mmoja anayezungumza huo ulalamika kwa upande wake. Wale wajiona wajua sana, kila mmoja afai, kila mmoja jahil. Na nyinyi wajiona kwamba pia mwajua sana, kila mmoja alim. Ni mradi mtu akishaitwa shekhe, kama ni Ilunga basi ni shekhe kweli. Tukisema bwana si shekhe, wajifanya wajua. Sasa jamani, Kila mmoja tu aitwe shekhe, kila mmoja shekhe. Mbona kila mmoja mwite padire, huyu padire, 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 eh? Kila mmoja kwa sababu ni Mkristo tu basi padre, sio? Lakini kwenye Uislamu basi shekhe, kila mmoja shekhe. Simsome. Sasa kusoma dini hamtaki, kusomesha dini hamtaki, nyinyi ni mashule, mashule na nyinyi, alafu mnataka ushekhe. Sasa ushekhe huu mtaupata pata vipi? Shekhe spana au ushajua kushika spana, ushajua kuzungumza nyuki, ushazungumza kitu gani sijui shekhe. Sasa hili jambo haliwezekani, dini haiwezi kwenda namna hiyo, hatuwezi kunyamazia upuuzi kama huu.